Karibu mpendwa msikilizaji katika sehemu ya 13 ya simulizi hii inayoitwa Nakupenda Mama wa Kambo, ambayo imeandikwa na mtunzi Hussein Molito, ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0718975659. Nikukumbushe tu kwamba Simulizi Club tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Simulizi Club, iwe YouTube, Facebook, Instagram na kwingineko kote huko utatupata kwa jina hilo la Simulizi Club. Lakini kupitia nambari ya simu tunapatikana kwa 0743 217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu inayoitwa Nakupenda Mama wa Kambo. Mgonjwa hana nguvu hata kidogo, ana njaa sana hadi uwezo wa kula hana. Tumemtundikia dripu kwanza ili apate nguvu, kisha itabidi tumpe vidonge vya kuongeza hamu ya kula. Nadhani mfanye hivyo kwanza, kisha matibabu mengine yataendelea. Walipewa mwongozo na kulipa matibabu ya awali. Siku hiyo yote walishinda hospitali na kuna muda walisinzia kutokana na kutolala muda mrefu. Ilipotimia saa 2 usiku, waliruhusiwa kwenda kumuona mgonjwa. Faisal akiongozana na tingo wake waliingia na kwenda kumuona mgonjwa. Alikuwa ameshapata nafuu na kukaa kwenye kitanda. Aliachia tabasamu baada ya kuwaona. Vipi, daktari amesema kwa sasa unaweza kula? Faisal aliuliza. Ndiyo, lakini ni vyema ukaniletea mtori, maana nahisi tumboni hamna kitu, sitaweza kula chakula kigumu. Faisal alitoa pesa na kumpatia utingo ambaye alienda kununua chakula katika mgahawa uliopo hospitalini hapo na kurejea. Usipate shida, nitakula mwenyewe, Trisha aliongea baada ya kumwona Faisal akichukua kijiko na kutaka kumnywesha uji huo wa ndizi. Wewe ni mgonjwa na mimi ndio muuguzi wako. Usijali, acha tu nikunyweshe. Faisal alilazimisha majukumu hayo na Trisha akamwachia. Baada ya kumnywesha mtori huo, Trisha alishukuru sana kwa wema aliotendewa. Embu niambie Trisha, kipi kilichokusibu? Imekuwaje mpaka ukawa hivyo? Faisal aliuliza baada ya kumwona Trisha akiwa katika hali nzuri na anaweza kuongea. Maisha tu Faisal, Trisha alijibu hivyo na kumfanya Faisal akae vizuri kwenye kitanda hicho na kuanza kumdadisi ili apate kujua kuwa Maisha amefanya nini mpaka ifikie hatua ya kumkuta Trisha katika hali mbaya kiasi kile. Sikupewa likizo kama nilivyokuambia siku ile ulivyonipigia simu, bali nilikuwa nimefukuzwa kazi baada ya hasara kubwa kutokea pale kwenye mgahawa wetu. Bosi alinifukuza kazi na kunifanya nichanganyikiwe kabisa. Nilijua tu lazima ungefika pale kwenye mgahawa kuniulizia. Ndipo nilipoongea na yule mhudumu aliyenipigia simu na kunitaarifu kuwa umekuja pale, na nilimwambia kwamba yeyote atakayefika pale kuniulizia basi amwambie kuwa nimechukua likizo ya wiki moja. Nilijua kuwa baada ya kukosa kazi maisha yangu yatakuwa magumu sana. Hivyo ndipo nilipoamua kuchukua maamuzi ya kurudi kijijini kwetu. Maisha ya mjini yalinilemaza sana, hivyo kila kitu kilikuwa shida huko kijijini. Nililazimika kulima, jambo ambalo sikuwahi kuwaza kulifanya hata siku moja. Maisha yakawa ya shida na kukosa hata mafuta ya kujipaka. Nilianza kujiona nazeeka. Ndipo nilipoamua kuchukua uamuzi wa kurudi mjini. Ilikuwa ngumu sana kwa kuwa sikuwa na pesa tena. Nilijaribu kusubiri mpaka msimu wa mavuno ili niweze kuuza mazao na kiasi cha pesa nitakachokipata ndio nitumie kama nauli ya kurudi mjini. Kwa bahati mbaya, jua likawa kali na mvua hazikunyesha. Mazao yote yakaungua na tulichovuna kilikuwa kidogo sana kiasi cha kwamba hata kwa chakula tu hakikuwa kinatosha. Ndipo nilipochukua uamuzi wa kuondoka. Nilifuata barabara na nilikuwa nimeshajipangia kuwa ikipita gari basi niombe lifti. Kwa jinsi nilivyokuwa nimefubaa kuanzia muonekano hadi mwili, sikuweza kupata lifti njia nzima, mbali na magari mbalimbali kunipita, huku walio ndani ya magari hayo wakiniangalia tu mithili wameona mnyama pori anakatiza katika himaya ya binadamu. Mpaka nafika barabara kuu nilikuwa nimeshatembea masaa mengi sana.
Hivyo nilikuwa nimechoka sana na sikuwa na pesa hata ya kununua mkate. Asante sana kwa kunisaidia kufika mjini na kunipatia matibabu, maana ningepoteza tu uhai wangu kama sikubakwa na watu wasio na huruma iwapo ungeniacha. Maneno ya Trisha yalimfanya Faisal asikitike sana, maana alipata bahati ya kumwona Trisha wa kule katika mgahawa. Alikuwa mzuri sana na mwenye mvuto, lakini Trisha huyu ambaye wapo wote muda huo hakuwa na mvuto hata kidogo. Hata sura yake haikupendeza tena kwa urefu wake kutokana na mashimo kadhaa yaliyomjulisha kuwa amekonda sana. Hakuwa mweusi tu, bali alikuwa na rangi inayochukiza kutokana na kuungua na jua. Oh, pole sana Trisha. Kila kitu kinacholetwa na Mwenyezi Mungu kinakuwa na sababu yake. Hata kukutana na wewe kwa mara nyingine tena huko mbali ambapo hata sikuwa nawaza kama unaishi huko. Zote hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwa na wewe karibu. Faisal aliongea hayo na daktari akafika muda huo. Alimpima na kumwambia kuwa amemruhusu kuondoka. Akampatia karatasi ya dawa ili akanunue. Faisal alipokea karatasi hiyo na kumnyanyua Trisha na kumsaidia ili aweze kusimama. Kama miguu haina nguvu acha nikubebe. Faisal aliongea hayo na kumfanya Trisha acheke. Una vituko sana Faisal. Trisha aliongea hayo na kuanza kutembea mwenyewe. Walitoka na kupanda katika gari waliofika nayo wakina Faisal toka walipomlaza. Safari ikawapeleka hadi hotelini. Sikupanga kulala hapa, lakini kwa sababu yako nitakaa kwa siku mbili zaidi, kisha ndio nitaondoka kurudi Tanzania. Faisal aliongea hayo na kumfanya Trisha akubaliane naye. Ilimbidi alipie vyumba vitatu kwa siku mbili za mbele ambazo watakaa hotelini hapo. Asubuhi ya siku iliyofuata, Faisal alienda kutafuta dawa zote zilizoandikwa katika karatasi na kufanikiwa kuzinunua zote. Baada ya kurudi, alimsimamia mgonjwa na kuhakikisha anafahamu kila dawa na muda wake wa kuzimeza. Hatimaye usiku uliingia na hesabu zake panapokucha tu basi waanze safari ya kurudi Tanzania. Sasa bibie, sijui na kuachaje na hujaniambia kwamba utafikia kwa nani? Faisali aliuliza na kumfanya Trisha ajinamie chini. Nisamehe sana Faisal kwa kukuficha vitu vingi ile siku ya kwanza, lakini kusema kweli mimi sina ndugu huko mjini na sikuwa naishi na wazazi wangu hapo kabla. Nilikuwa naishi kwa rafiki yangu. Hata hivyo, sababu iliyonifanya kuondoka ni baada ya rafiki yangu kuamua kuishi na bwana wake katika chumba hicho ambacho tulikuwa tukiishi. Ikawa haina jinsi, ni lazima tu niondoke. Faisal, nitafurahi iwapo utanichukua na kuondoka na mimi. Maneno ya Trisha yalimfanya Faisal akune kichwa chake, maana tatizo sio kumchukua, tatizo atafikia wapi, na itakuwa zahma kubwa kubeba mzigo huo peke yake. Alibakia akimwangalia Trisha huku ubongo wake ukimsomea kwa kasi ni kitu gani afanye kati ya kukubali kumchukua au kukataa. Mimi naona ni bora tutafute njia nyingine tu ya kukufanya uendelee kuishi hapa, maana umepazoea na ni rahisi hata kupata kazi kama unapata sehemu ya kujistiri. Uzuri nimekuja na pesa ambazo kwa vyumba vya bei ya chini naweza kumudu kukulipia miezi 6 kwanza na kukununulia godoro ili uanze maisha. Wakati huo mimi nikienda kule Tanzania kutengeneza mazingira mazuri ya wewe kuja kufikia, basi nitakuja kukuchukua. Faisal aliongea hayo na kumfanya msichana huyo afurahi kupita kiasi. Faisal, asante sana na Mungu akubariki. Trisha alishukuru na kumfanya Faisal ahesabu pesa kadhaa ambazo nyingine alipewa kwa ajili ya kuzipeleka ofisini. Aliamini kuwa akirudi Tanzania basi atazirejesha. Alimpatia Trisha na kumfanya msichana huyo asiamini kama anaweza kupewa kiasi kikubwa cha fedha kama hicho tena bila kufanya kitu chochote na mvulana huyo. Faisal, hakika una moyo wa dhahabu. Niambie unahitaji nini nitakupatia. Sina ubishi tena. Nimeamini kuwa nilikuwa nakupotezea muda mvulana ambaye una mapenzi ya dhati na mimi. Sema Faisal, hata kama unataka usiku wa leo tuumalize tukiwa pamoja. Trisha alikuwa kama amechanganyikiwa baada ya kupatiwa pesa hizo. Usijali, nimefanya tu kwa hisani na wala sina nia kukutumia.
kwa kuwa nimekusaidia, lakini hakikisha unazitumia vizuri hizo pesa. Naamini zitakusaidia siku mbili tatu wakati unafanya kazi, unatafuta kazi ya kufanya. Usirudie kufanya makosa kwa mara nyingine. Nikipata bahati ya kuja tena Rwanda, nitafurahi kukuona ukiwa umepiga hatua. Faisal aliongea hayo na Trisha akajikuta anaitikia kuashiria kuwa ameelewa kila kitu alichoambiwa na Faisal. Na kuahidi nitafanyia kazi yote ulioniambia. Trisha aliongea hayo na kumfanya Faisal atabasamu. Palipopambazuka, Faisal na tingo wake wakaanza safari ya kurudi Tanzania. Ilikuwa ni ajabu sana kwa mke wake Faisal baada ya kumwona mume wake akichukua hela nyumbani badala ya kurudi na pesa. Alipohoji mbona anatoa pesa na anaenda kuzifanyia kitu gani, hakupewa jibu linaloeleweka. Tukio la kumsaidia Trisha liliweza kumfanya atumie mshahara wake wote na bado alikopa shilingi 500,000 za Kitanzania kwa ajili ya kumsaidia Trisha. Baada ya kupita miezi mitatu, Faisal alipangiwa tena safari ya nchini Rwanda. Alifika na kuwasiliana na Trisha. Alifurahi sana kuonana naye hata kwa mara nyingine, kwani Trisha wa sasa hivi alifanana kabisa na Trisha yule aliyekutana naye siku ya kwanza. Nimefurahi kukuona tena Faisal, asante sana, Trisha aliongea baada ya kukutana na Faisal hotelini. Bila shaka umetumia pesa vizuri, ndio maana umenawiri. Wewe ndio Trisha wangu niliyekuwa nakupenda siku ya kwanza. Faisal aliongea hayo na kumfanya Trisha tabasamu. Na kuomba leo usilale hotelini. Trisha aliongea hayo na kumfanya Faisal ashangae kidogo. Lakini nimelipia tayari, Faisal alijibu. Umelipia siku ngapi? Trisha aliuliza. Nimelipia leo tu kwanza, maana kesho asubuhi naingia huko vijijini. Huu mzigo niliokuja nao si kwa ajili ya huku mjini, Faisal alijibu na kumfanya Trisha tabasamu. Basi sio mbaya, ukirudi huko utakuja kwangu, lakini leo hii nitakuja kulala hotelini. Natamani nikukabidhi mwili wangu kwa kuwa wewe ndiye mwanaume pekee uliyenithamini licha ya kuchoshwa mwili na maisha yangu. Maneno ya Trisha yalimfanya Faisal abaki anahema tu bila ya kujibu kitu. Tutaangalia kama itawezekana. Faisal alitoa jibu hilo na kumwangalia usoni Trisha. Alikutana na macho malegevu huku midomo mipana iliyoloa ikizidi kumfanya aone ni dhambi kubwa sana kumkatalia msichana huyo. Baada ya maongezi, walitoka pamoja na kwenda kupata chakula cha mchana. Vipi, mbona mwenzako amemwacha hotelini peke yake? Trisha aliuliza baada ya kuona wametoka na kumwacha tingo wa Faisal hotelini bila kumpa taarifa kama wanaenda kula. Huyo huwa anampa pesa zake kabisa, hivyo ana maamuzi hata akitaka kwenda kulala hoteli tofauti na tuliofikia, ili mradi aende sawa tu na muda. Hivyo ana hiari ya kula muda anaotaka na chakula anachokitaka. Jibu la Faisal lilifanya Trisha atulie. Trisha aliuliza na kumfanya Faisal ashtuke kidogo. Huwa napasikia tu hapo. Mara nyingi Damian huwa anaenda, lakini mimi huwa siendi kwa kuwa nipo mwenyewe tu. Nasikia huko ni lazima mwende wawili wawili, eh? Jibu la Faisal lilimfanya Trisha tabasamu. Nilikuwa nakutega tu, maana ungeniambia umeshawahi kwenda ningejua kuwa una mwanamke mwingine huku. Basi leo pametangazwa kuna msanii mkubwa wa huku Rwanda ataburudisha. Naomba basi tuende na tutawahi kurudi mpaka saa 6 usiku hivi, Trakana huwa inafungwa. Ombi la Trisha lilikuwa na nguvu sana, hivyo lilikubaliwa bila ubishi na kumfanya Trisha afurahi sana. Ilipofika mida jioni, walitoka pamoja na kwenda huko Trakana. Faisal aliweza kujionea maajabu ya ukumbi huo. Ni kweli mtu ukiwa peke yako bila mpenzi wako huruhusiwi kuingia. Huo ukumbi ni maalum kwa ajili ya wapendanao tu. Hata wasanii ambao wanatumbuiza nao hufika na wapenzi wao. Baada ya kukata tiketi na kuingia ndani, walienda kuchagua mahali pazuri na kukaa pamoja. Muda wote Trisha alikuwa ameukumbatia mkono wa Faisal. Hakutoka karibu yake na kumfanya Faisal ajiulize ni upendo gani alionao msichana huyo juu yake. Na saa 5:30 ilipofika, tamasha hilo likaisha na wao wakarudi pamoja hotelini. Naamini usiku wa leo utakuwa wa kihistoria kwetu.
Faisal, utanisamehe kama nitakuchosha sana mpaka asubuhi ukashindwa kuendesha gari vizuri. Au unaonaje kama kesho usisafiri ili hizi burudani nitakazozianza usiku huu tuzimalizie asubuhi? Faisal alijikuta hana cha kujibu. Uzito wa maamuzi ulikuwa mkubwa sana kwa Trisha. Alijikuta yupo nusunusu, huwezi kujibu wala kukataa. Ndipo Trisha alipoanza kuonyesha utundu wake wa kucheza na viungo vyake vya mwili. Mtoto huyo wa Kinyarwanda alianza kumtomasa Faisal huku ulimi wake ukiwa unamshtua Faisal kwa kupita katika masikio na shingoni. Bila kutumia nguvu, Faisal akajikuta akikubali kuchojolewa nguo moja baada nyingine na msichana huyo ambaye kwa siku nzima alikuwa naye. Kufumba na kufumbua, akajikuta na yeye anajibu mashambulizi na kukubaliana kwa nia njema kuwa wanafanya mapenzi. Hakika ilikuwa kama vita, kama si kutunishana misuli katika kuoneshana uhodari wa kukishambulia kitanda na kutamba pembe zote nne. Si kwenye kiti mpaka chooni, vyombo vyote viliguswa kuashiria kuwa huo mchezo ulikuwa mkubwa na mshindi lazima apatikane. Asubuhi palipambazuka, lakini wawili hao walikuwa hoi kabisa kutokana na umwamba ambao walikuwa wanaoneshana masaa 6 yaliyopita. Simu ya Faisal iliita na alipoangalia aligundua kuwa tingo wake ndio alikuwa anampigia. Kamanda, tutasafiri kesho, leo kuna ishu nafanya. Maneno ya Faisal ilimfanya utingo wake akate simu. Samahani, lakini nilijua tu lazima utabaki na hautosafiri kwa raha zangu pindi tu nitakapokuonjesha. Trisha alijinadi na kumfanya Faisal atabasamu. Hata mimi nimeahirisha kwa sababu nataka siku ya leo tumalize ubishi, nani ni noma katika kumiliki mwili wake na mwili wa mwenzake. Maneno ya uchochezi yaliendelea. Sasa basi, kwa kuwa leo hujalipia, naomba usilipie vyumba viwili, lipia chumba kimoja tu, halafu mimi na wewe twende kula kwangu. Leo nataka nikupikie chakula kitamu, achana na mapishi ya hotelini. Maneno ya Trisha yalimfanya Faisal abaki anacheka hovyo kama kichaa aliyevutishwa bangi. Walitoka pamoja na kwenda katika chumba cha Trisha. Karibu, hapa ndio chumbani kwako, na hakuna mwanaume mwingine ambaye amewahi kuvuka pazia na kuingia ndani zaidi yako. Nakupenda sana Faisal. Hayo yalikuwa maneno ya Trisha baada ya Faisal kuingia ndani. Baada ya kukaa kwa dakika kadhaa, Trisha alinyanyuka na kuandaa chakula. Baada ya kumaliza kupika, ndipo aliporudi kwenye kiti na kuanza kumtomasa Faisal. Walirudia mchezo wao waliouanza toka siku iliyopita usiku na kufanikiwa kuchoshana kwa mara nyingine. Siku hiyo ilikuwa ni kula, kupiga soga na kufanya mapenzi. Yaani nimepanda mara tatu kifuani, lakini nashangaa hadi bafuni nilikuwa na kutamani tena. Faisal alisifia walipotoka kuoga. Ndio uchonge mzinga sasa ili asali hizi uzipate kiurahisi, maana chupa ya asali tu inakutoa denda namna hiyo. Hayo maneno yalimfanya Faisal yabaki anacheka tu. Siku ya pili asubuhi na mapema, Faisal aliendesha gari kwa ajili ya kusambaza mzigo huko vijijini. Njia nzima alikuwa akimsifia Trisha, hali iliyomfanya tingo wake amkumbushe jambo muhimu. Hongera sana kaka kwa kufanikiwa kuwa na mtoto mrembo, lakini kumbuka maneno ya Damian kuwa mchepuko asiwe na nguvu kwako kuliko mke wako, ni hatari kwa ndoa yako. Maneno ya Tingo yalipenya kwenye masikio yake na kumfanya anyamaze kimya njia nzima na asiendelee kumsifia tena Trisha mbele ya Tingo wake, maana alijisahau kabisa ya kwamba anachokifanya ni usaliti mkubwa sana, japo mke wake hajamuona kwa kuwa yupo mbali na upeo wa macho yake. Baada ya kusambaza mzigo kila pembe ya maduka waliopewa oda ya kufikisha mizigo hiyo, walirejea mjini na kufanikiwa kuwahi, huku wakiwa na siku mbili za kupumzika kabla ya kuanza safari ya kurudi nchini Tanzania. Kwa siku hizi mbili utanisamehe tu ndugu yangu, naenda kwa shemeji yako, lakini nitahakikisha kesho kutwa asubuhi tunaanza safari. Faisal alimuaga tingo wake. Sawa, ila angalia sikuvunje sana miguu na mikono ukamaliza uloto wote mpaka ukashindwa kuendesha vizuri. Pia hakikisha unaoga janaba ndoo kubwa ya maji. Utani uliendelea kidogo kati yao na kujikuta wanafurahi. Kwa kuwa alishampatia pesa zake toka wanaanza safari, Waliagana na Faisal akampigia simu mpenzi wake. Jamani, njoo hapa saluni, ndipo ninapofanya kazi. Baada ya maelezo, Faisal alifika katika saluni moja kubwa ya kike na kuweza kumwona mpenzi wake akimtengeneza nywele mmoja wa wateja wake. Jamani, huyu ndio shemeji yenu, anaitwa Faisal, alitambulisha Trisha na kuwafanya wadada waliokuwa katika saluni hiyo kumchangamkia. Jamani, mbona kama mtu wa Zanzibar vile? Mmoja wapo akauliza na kumfanya Faisal atabasamu. Amna, mimi ni Mtanzania. Jibu hilo liliwafanya watabasamu. Hongera shoga yangu, naona umeamua kuchanganya damu ili mtoto awe chotara wa Kiafrika. Maongezi yaliendelea huku marafiki hao wakisifia na kumpa hongera rafiki yao waziwazi. Baada ya lisali moja, Trisha alipewa ruhusa na kuondoka na mpenzi wake. Vipi leo hakuna trakana? Faisal aliuliza na kumfanya mpenzi wake acheke. Umenogewa eh? Trisha aliuliza huku akiendelea kucheka. Nimependa tu walivyopangilia na jinsi walivyo wabunifu kila ifikapo siku hii, na pia hata mziki wao hauna makelele sana. Hivyo unaweza kukaa na mpenzi wako mkaongea hili na lile. Maneno ya Faisal yalimfanya Trisha afurahi. Ninapokuwa na wewe kila mahali kwangu ni trakana. Naomba nikupeleke kwenye trakana yetu wawili. Tutaimba na kucheza wenyewe. Halafu kesho ndio mtaenda kwenye hiyo trakana ya watu wengi. Maneno ya Trisha yalikuwa yana nguvu sana na kumfanya Faisal akubali kwa chochote anachoambiwa na msichana huyo. Walifika mpaka kwenye chumba cha Trisha na kuanza kukaa. Ngoja nikuandalie maji kisha nikuchue, maana najua tu kuwa umechoka sana na kuendesha gari kwa masaa mengi. Maneno ya Trisha yaliendana na vitendo baada ya kuwasha jiko na kuchemsha maji. Baada ya hapo ndipo walipoenda kuoga pamoja. Waliporudi, alilazwa kitandani akiwa mtupu na kuanza kusuguliwa viungo vyake taratibu. Alisuguliwa kuanzia kucha mpaka shingoni, kisha ndipo alipoanza kutomaswa viungo vya uzazi. Viungo hivyo vilipokasirika, alimshuhudia msichana huyo mwenye uzuri wa sura na umbo akiangusha nguo yake laini aliyovaa kwa ajili ya huduma ya kutuliza viungo hivyo. Baada ya burudani hiyo ya aina yake, walitulia kitandani huku mtoto huyo wa kike akikilalia kifua cha Faisal. Utanioa Faisal? Faisal alikutana na swali ambalo hakutarajia. Aliamua kumshika kichwa na kuzichezea nywele zake. Kwa nini nisikuoe mwanamke mrembo kama wewe? Jibu la Faisal lilimfanya Trisha anyanyuke na kumbusu mdomoni Faisal. Utanichukua lini na kwenda kwako Tanzania? Swali la pili nalo lilikuwa zito kuliko lile la kwanza. Usijali, kila kitu kina mipango. Mipango ikikaa sawa, basi utaenda moja kwa moja hadi kwa wazazi wangu ili watuhalalishe, maana huu ni wizi na sitaki kukuibia tena. Maneno ya Faisal yalikuwa yanatoka kinywani mwake, lakini moyoni alikuwa anajiona kabisa vile alivyokuwa anamsaliti mke wake aliyekuwa halali aliyemwacha nyumbani. Siku hiyo walishinda wamegandana kama kupe na kujikuta mara kwa mara wakifanya mapenzi. Siku ya pili Faisal alitoka na mpenzi wake na kwenda kumnunulia nguo za kisasa. Asante jamani, hakika sijutii kuwa na wewe Faisal, lakini uwapo mbali na mimi huwa unanitupa na hunikumbuki hata kwa njia ya simu. Trisha aliongea hayo na kutabasamu. Usijali, kuanzia hivi sasa utazichoka simu zangu. Faisal aliongea hayo na kumfanya mrembo huyo atabasamu. Walitoka jioni na kwenda Trakana. Walifurahia kwa pamoja huku mziki laini ukiwaburudisha wakati wakilishana kimahaba wakati wa chakula maalum kwa wapendanao. Wakati wanaongea na kucheka na mpenzi wake, ndipo kwa mbali alipoweza kumwona msichana ambaye anamfahamu. Alishtuka sana kumwona maeneo yale. Hata msichana huyo alishtuka sana baada ya kumwona Faisal. Alikuwa ni mmoja wa wasichana wa Damian ambaye alikutana naye asubuhi wakati wanakunywa chai. Alikumbuka msichana huyo alimwambia ya kuwa atampatia mdogo wake kwa kuwa wameendana. Alilikumbuka jina lake, alikuwa akiitwa Mariana. Alitikisa kichwa na kumfanya mpenzi wake ageuze kichwa nyuma na kumtazama huyo mtu aliyemfanya asikitike ni nani huyo.
Vipi, unafahamiana na yule dada? Trisha aliuliza huku akionyesha wazi kubadilika mwonekano wa uso wake kwa wivu. Ya, ni shemeji yangu yule kwa Damian. Sasa nimeshangaa sana kumkuta huku na pembeni yake yupo mtu ambaye bila shaka ni mpenzi wake kwa mujibu wa Trakana. Maneno ya Faisal yalimfanya Trisha ageuke nyuma kwa mara nyingine na kumwangalia msichana huyo. Mimi namjua yule msichana, ni malaya wa kutupwa. Mshauri tu rafiki yako achane naye, atakuja kumletea magonjwa. Trisha aliongea hayo na kumtazama mpenzi wake. Kumbe una wivu eh? Faisal aliuliza huku akiwa na tabasamu. Wivu lazima, ndio maana nilikuwa sitaki kupenda kwa kuwa naujua moyo wangu. Ukishafunguka tu kwa mtu, huwa unafunguka kweli kweli na huwa naumia hata kwa vitu vidogo. Naomba usiniumize Faisal, kwa kuwa nimetokea kukupenda kweli. Umeapa thamani maisha yangu kwa mara nyingine na kunipa heshima kama mwanamke ninayejivunia kuwa na mpenzi wangu, japo unaishi mbali na mimi. Matumaini yangu si kuishi huku, bali kuishi karibu na wewe popote pale duniani. Naomba uniamini ya kwamba ni wewe tu nikupendaye. Hata kazi ninayoifanya haiwezi kunifanya nikawa msaliti, kwa kuwa kila ulichonipa kinanifanya nisielemewe na maisha. Kwangu maisha ni rahisi na yote ni kwa ajili yako. Ndio maana nimeamua kukulipa upendo wa kweli kabisa, pengine kuliko hata mwanamume yoyote yule aliyewahi kuwa na mimi. Maneno ya Trisha yalimuingia na kumfanya Faisal anyanyue bilauri iliyokuwa na kinywaji ndani yake na kunywa fundo moja. Nimekuelewa, hakika nalifurahia penzi lako vilivyo. Faisal aliongea hayo na kumfanya mpenzi wake acheke. Walitoka eneo hilo baada ya kutimia saa 6 kamili za usiku. Nina hamu ya kucheza mziki, unaonaje usiku huu tukaumalizia disco? Trisha aliongea hayo na kumfanya Faisal ajikune kichwani. Tungeenda lakini mpenzi wangu, kesho natakiwa kuanza safari ya kurudi Tanzania. Jamani, mbona mapema hivyo? Najua kazini nimeomba mapumziko ya siku 3 kwa ajili yako. Baki leo tu na kesho ndio uondoke. Nakuomba. Trisha aliongea hayo na kupiga magoti. Nyanyuka bwana, watu wanatuangalia. Faisal aliongea hayo baada ya kuona watu wanawashangaa baada ya Trisha kupiga magoti huku akiwa ameshika suruali yake. Sinyanyuki mpaka unikubalie. Hakika Trisha alikuwa na ulimi wenye nguvu kila atamkapo jambo kwa Faisal. Walijikuta wakikubaliana na kwenda kwenye klabu ya muziki iliyochangamana sana. Walicheza vya kutosha mpaka panapambazuka hawakujua kabisa. Faisal alikuja kushtushwa na mlio wa simu yake, hakuweza kuipokea baada ya kugundua aliyekuwa anampigia ni tingo wake. Samani kaka, tutaondoka kesho, leo nimebanwa kidogo na bibie. Faisal alituma ujumbe mfupi wa maandishi na kuzima simu yake kwa kujua lazima tingo wake angemtumia ujumbe wa kumlaumu kama sikumpigia simu kabisa. Walitoka disco asubuhi kabisa kukiwa kumepambazuka na kwenda moja kwa moja kupumzisha miili yao katika chumba cha Trisha. Kutokana na uchovu, Faisal alikuja kuamka saa 7 mchana. Aliangaza macho yake na hakumwona Trisha kitandani. Alipotoka nje, alimwona Trisha akiwa jikoni akiandaa chakula. Ah, umeamka? Acha nikuandalie maji ya kuoga. Sauti nyororo ilimwambia hivyo na kubakia akitabasamu. Usijali, wewe endelea kupika, nitaandaa mwenyewe. Faisal aliongea hayo na kurudi ndani. Alizifuata ndoo za kuwekea maji na kumimina mojawapo katika ndoo za bafuni. Alipomaliza kuoga alirudi ndani na kuwasha televisheni huku akisubiri chakula kiive kwa kuwa alikuwa akihisi njaa mno. Baada ya Trisha kuivisha chakula, walikula pamoja. Yaani natamani hata ningekuwa tingo wako ili kila sehemu niwe na wewe tu. Maneno ya Trisha yalimfanya Faisal atabasamu. Usijali mpenzi wangu, hivi karibuni tu kila kitu kitakuwa sawa na hii tabu ya upweke itaisha kabisa. Faisal aliongea hayo huku akimtamani mpenzi wake huyo ambaye muda huo alikuwa na nguo iliyokuwa ikimuonesha maungo yake yote ya ndani. Mikao ya mitego na sauti chochezi ndivyo vitu vilivyomfanya Faisal muda wote atamani kupanda kifuani mwa msichana huyo. Hata Trisha naye hakuwa na ajizi.
Kila akiguswa basi alikuwa radhi, kwa kuwa ni yeye ndiye muda wote anaanzisha vita kwa mitego yake ambayo Faisal ni rahisi kunasa. Usiku huo walilala pamoja na alfajiri Trisha alimwamsha Faisal na kutakia safari njema mpenzi wangu, na kuomba huko uendapo unilindie penzi langu. Faisal aliongea hayo na kumfanya mpenzi wake atabasamu. Hata wewe umenihakikishia kuwa unanipenda vilivyo. Hakika raha ulizonipa kila dakika nitazikumbuka kipindi chote ambacho nitakuwa mbali na wewe. Baada ya kuagana, Faisal alihesabu fedha alizobaki nazo katika pochi na kumwachia Trisha. Hizi zitakusaidia kulipia kodi. Kama ikipelea utaongezea mpenzi wangu. Faisal aliongea hayo na kumfanya Trisha azipokee pesa hizo na kumbusu mdomoni busu laini lililochukua sekunde zaidi ya 40. Naomba kodi hii iwe ya mwisho kulipa, kodi inayofuata ilipe Tanzania. Sauti laini ilinong'oneza masikio na kumfanya Faisal akubaliane naye. Basi usilipe kwanza, subiri nikifika nitakujulisha nini cha kufanya. Maneno ya Faisal yalitoka tu bila kujielewa anamwambia kitu gani msichana huyo aliyetokea kumteka hisia na akili kwa muda mfupi tangu ampatie penzi lake. Aliaga na kuondoka. Alifika hotelini na kumkuta tingo wake akiwa nje ya gari akimsubiri. Ndugu yangu, unafeli sana. Hilo ndilo neno alilokutana nalo alipoonana na tingo wake. Hakushtuka kwa kuwa alikuwa akijua lazima atalaumiwa. Nisamee ndugu yangu, haya mambo haya hatutakiwi kuyaendekeza kabisa. Faisal aliongea hayo na kumfanya tingo wake abaki akimshangaa. Kwanza naomba unilipe pesa niliyotumia kulala hapa hotelini siku moja na pesa ya chakula ili twende sawa. Tingo huyo aliongea hayo na kunyosha mkono wake ikiwa kama ishara ya kwamba alikuwa akihitaji alipwe pesa hiyo kwa muda huo. Kwa maana hiyo siku moja aliyoiongeza ilikuwa nje kabisa makubaliano na fedha alizompatia. Nitakupa tukifika Bagamoyo, maana hapa nilipo sina kitu. Maneno ya Faisal yalimshangaza sana Tingo. Bila shaka utakuwa unatania unaposema hauna kitu eh? Tingo aliongea na kumtazama Faisal. Majukumu tu haya kaka. Nimelazimika kuacha pesa yote huku ili mpenzi wangu asipate tabu wakati wa kulipa kodi. Maneno ya Faisal yalimfanya Tingo asikitike sana. Hivi Faisal, utakuwa lini kifikra? Haya sasa, pesa yote unayoihangaikia kutoka Bagamoyo mpaka huku na kupoteza takribani wiki 3.5. Halafu unarudi nyumbani mikono mitupu. Mke wako atakuelewa kweli? Tingo aliongea hayo na kumfanya Faisal asijibu kitu zaidi ya kupanda kwenye gari na kukaa kwenye usukani. Naomba hizi habari zishie huko huko. Mke wangu najua mwenyewe nitamalizana naye vipi. Faisal alijibu na kuwasha gari tayari kwa safari. Baada ya safari ndefu, hatimaye waliwasili Bagamoyo. Alipofika nyumbani kwake alipokelewa vizuri na mke wake. Vipi, mbona huna furaha mume wangu? Laisha aliuliza baada ya kumwona mume wake akiwa amerudi nyumbani akiwa amenyong'onyea. Matatizo tu ya dunia mke wangu. Ninachoshukuru ni kwamba nimebaki kuwa hai. Hilo ndilo ninalomshukuru Mwenyezi Mungu. Maneno hayo yalimwogopesha sana Laisha na kumfanya amkaribishe mume wake katika kiti. Niambie basi, umekumbwa na nini jamani mume wangu? Laisha aliuliza huku akiwa na wasiwasi mkubwa juu ya jambo lililompata mume wake. Alihisi ni jambo kubwa sana. Nimeporwa pesa zote njiani na majambazi nilipokuwa nikirudi huku Bagamoyo. Maneno hayo yalimpunguza wasiwasi kidogo Laisha. Pole sana mume wangu. Vipi, hawajakuumiza huku kupiga sehemu yoyote ya mwili? Laisha aliuliza huku akijaribu kumkagua mume wake. Tulipovamiwa hatukuwa wabishi, tuliwapa kila kitu tulichokuwa nacho, na wao baada ya kuchukua walituruhusu tuondoke bila kutupiga. Faisal aliongea hayo huku uso wake ukijitahidi kuendana na hadithi yake aliyoitunga. Pole sana mume wangu, cha kushukuru ni kukuacha mzima bila kukudhuru. Pesa zinatafutwa tu, maadamu nguvu unazo, wala usijali sana, na akiba pia unayo, hivyo hatuwezi kukosa chakula hata kama hutoenda kazini mwezi mzima. Pole mme wangu, twende basi tukaoge ili upate hamu ya kula. Trisha alimuinua mume wake kimapenzi bila kujua kuwa Kulikuwa na mwanamke mwenzake alikuwa anafanya huduma zote hizo huko alipotoka. Na huyo ndiye jambazi mwenyewe aliyetumia pesa za mume wake na mabaki yake yote akabeba bila kumwachia kovu. Alipomaliza kuoga, Faisal alienda kwenye meza ya chakula na kula chakula alichoandaliwa na mke wake halali kabisa. Haikuwa kawaida kwa Faisal kulala bila kufanya mapenzi. Hata achoke vipi, basi lazima ashiriki tendo na mke wake, kwa kuwa anakuwa na ukame wa kipindi chote anachosafiri. Lakini siku hiyo aliupitisha usingizi licha mke wake kumgusa gusa usiku kucha akitaka kumpa chakula cha ndoa, lakini hakuweza kuamka. Akalala usingizi mzito bila kumgusa mke wake mpaka asubuhi. Jamani, mme wangu, jana si ukaniacha mwenzako na hema juu juu, hata ukiwekea mkono tu ukashindwa. Laisha aliongea wakati wanakunywa chai. Pole mke wangu, unajua baada ya kuporwa pesa tena tukiwa tunakaribia kufika Bagamoyo, hicho kitendo kimenipoteza hamu yote ya mapenzi, lakini leo hii nitasahau. Ngoja chai ishuke tumboni alafu nikakupe ile kitu roho inapenda. Licha ya Faisal kujitahidi kufanya mapenzi na mke wake, lakini hakuweza kufikia kiwango kile ambacho huwa anafikia kila siku. Hata Laisha alihisi utofauti, lakini kwa kuwa sababu kuu ilikuwa ni kupoteza fedha nyingi, hilo alihisi lilichangia kwa kiasi kikubwa kutomfanya mpenzi wake kuonyesha kiwango kile kikubwa ambacho huwa anakionyesha pindi anaporudi safari na kutogusa mwili wake kwa muda wa mwezi mzima. Baada ya siku 3, Faisal alitoka na kwenda kukutana na kina Damian, maana alikuwa na kiu sana ya kumwelezea jinsi alivyoweza kwenda Trakana na alivyoweza kumfumania mpenzi wake na alivyoweza kumfumania mpenzi wa Damian na mwanaume mwingine. Kijana, naona unazidi kunawiri tu, naona mambo si mabaya. Nikopeshe basi hata milioni 3 mzee. Damian alitania na kumfanya Faisal acheke. Hali mbaya tu, ujenzi unaniendesha kweli. Natamani nimalize ili na mimi niwe na nyumba kama ninyi. Faisal aliongea hayo na kumfanya Damian atabasamu. Jenga taratibu mdogo wangu, wala huo ujenzi usikupeleke mputa mputa, huwa haumaliziki katika maisha. Hata mie kila siku naijenga nyumba yangu, mara unakuta nataka kubadilisha hiki mara kile, kwa hiyo kila siku vitu vinakuwa vingi, kwa hiyo hata usiwe na haraka. Haya, niambie habari za Rwanda, maana siku nyingi sana sijapangiwa huko. Damian aliuliza na kumfanya Faisal amtazame usoni. Nina habari mbili, mbaya na nzuri. Habari nzuri ni kwamba mtoto Trisha yupo mikononi mwangu, na habari mbaya ni kwamba nimemkuta Trakana mpenzi wako Mariana akiwa na mwanaume mwingine. Faisal aliongea hayo na kumtazama Damian ili aweze kufahamu anachukuliaje habari hizi ambazo alikuwa akimpatia. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 13 ya simulizi hii inayoitwa Nakupenda Mama wa Kambo. Tukutane katika sehemu ya 14 tufahamu kile ambacho kiliendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.